Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kukamilisha Sura Al-Mujadila, tafsiri yake. Sura Al-Mujadila, Mujadala, Sura Qad Sami'a ni mwanzo wa sura ya mwanzo katika juzu ya 28, ambayo sura zake ndo tunaingia sura ndogo ndogo tena 28, 29, juzu ya 30 ndo kabisa sura zake ndogo ndogo 30, na hizi ziko 11, 9, kitu kama hivi. Maanake tukitoka Al-Mujadila tunaingia kwenye Al-Hashr, ndio leo tunataka tuanze inshallah Surat Al-Hashr. Tukitoka katika Al-Hashr tunaingia Surat Mumtahina au Mumtahana, kama Al-Mujadila, Al-Mujadala, na hii Mumtahina, na kwa jina nyingine Mumtahana. Alafu tunaingia Surat As-Saff, baadaye Surat Al-Jum'a, Surat Munafiqun, At-Taghabun, At-Talaq wat-Tahrim. Hizi ni sura za juzu ya 28. Naam, kwa hivyo sura hii ukitizama mambo mengi yanayoelezwa wanachambuliwa wale wanafiki waliotajwa kidogo katika sura Al-Hadid na Mujadila, ndio waliochambuliwa hasa unafiki wao na kuwasaidia Al-Yahudi walikuwa Madina, walikuwa siku zote wanafanya mikakati yao dhidi ya Uislamu. Sura hii Al-Hashr nataja sura ya nazungumzia Mayahudi tu zaidi, na Mayahudi wenyewe hasa ni kabila Bani Nadhir, kwa sababu Madina walikuwa wanakaa makabila matatu kando kando ya town, yani nje nje kidogo, walikuwa wanakaa na wakiishi Mayahudi na biashara zao kubwa kubwa na ngome zao, wakiishi katika majumba yao ya ngome. Na kabila hizi tatu Bani Nadhir ndio wanazungumzwa katika sura hii ya Surat Al-Hashr. Kuna Bani Qainuqa na Bani na Quraidha, Bani Quraidha hawa tumewazungumza katika Surat Al-Ahzab. Leo sura hii Surat Al-Hashr pia kwa jina jingine inaitwa Surat Bani Nadhir. Haya makabila matatu ndio yalikuwa maarufu, na Mayahudi wamehamia Madina tokea baada ya wakati wa Musa alayhi salam, kwa kuwa katika vitabu vyao vimeelezwa kwamba mtume atakayetokeza baadaye atakuwa katika miji ya mitende huku Yathrib ambayo ni Madina. Kwa hivyo wamekuja kwa kungojea mtume huyo lini atatoka, vizazi baada ya vizazi, karne baada ya karne, mpaka ikaja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka huko. Bani Nabii Isa amekuja kabla yake, lakini wao wanajua kwamba huku kutoka mtume, na ndio walikuwa wakisema kuambia watu wa makabila mawili makubwa waliokuwa Madina, Al-Aus wal-Khazraj, kwamba karibu wakati umeshawadia kuja kwa mtume, na mtume huyu tutamwamini, tukupigeni vita nyinyi. Kwa hivyo wakaja, na katika kuhajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwanzo kuona mmoja katika Bani Israili, katika Mayahudi, wanasema huyu mtume wenu kishaingia kwa alama zote wanazojua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingelisema katika Qurani ila kwa sababu hiyo ndio haki, huo ndio ukweli wenyewe hasa. Amesema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Baqara na sehemu nyingine, alladhina atainahum alkitaba, wale ambao tuliwapa kitabu, bila nani, sio walipewa Taurat na Injili wote, kwa sababu katika vitabu vyao vimetaja kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu, atainahum alkitaba Taurat wal Injili wote wanajua, tena wanamjua vizuri, kama yaarifuna abnaahum, lakini wengi wa fariqa minhum la yaktumuna alhaq wa hum ya'lamun, wanajua, wanaficha haki, hataki kusema, lakini wanajua vizuri. Abdullah ibn Salam Alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, tunakujua kama wewe ni mtume wa kweli, nakujua kama wewe ni mtume wa kweli, lakini kaumu yangu ni watu wagumu. Abdullah bin Salam, Mwenyezi Mungu amemtia imani, amempa ilmu kubwa sana na amemtia imani kubwa. Akaambia, ya Rasulullah, kabla sijakuamini wewe, nataka uite kaumu yangu ulize, mnasemaje rai yenu kuhusu Abdullah ibn Salam? Akawaita akasema, mnasemaje kuhusu fulani? Akasema, mmoja katika watu wetu, mmoja katika vigogo vyetu, maulama wetu wa Bani Israili. Kaambia la. Basi baada akatokeza akasema, ya Rasulullah, nimesikia watu wangu walivyosema, wamenisifu kwa kila sifa njema. Basi sasa hivi mimi nashuhudia na kuambia wao kwamba huyu ni mtume wa haki, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mungu mzandiki huyo, hakuna Mungu kama hapo hapo amebadilika wakaondoka. Sijakwambia Rasulullah, kaumu yangu ni watu wagumu. Basi ndivyo walivyo. Rasul sallallahu alaihi wasallam hajaingia Madina ila kwanza kufanya muahada baina yao na Mayahudi na maunafiki na wote wanaoishi Madina. Kaingia Madina baada ya kuhajir, umma mkubwa uliosilimu mwanzo, halafu akazidi kuendelea kusilimu, pakafanya muahada sulhu na Mayahudi wenyewe wakasema, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka hivyo, na Mayahudi walikuwa wakitaka hivyo, nuahiduka alla nuqatilu ma'aka wala nuqatilu alaika. Hii ahadi baina yetu sisi ya Rasulullah, kwa sababu kaambia tutafanya ahadi sisi, madhali tunaishi katika ardhi moja, tukae kwa salama, tuendezi tupate ule usalama na amani katika nchi yetu. Nyinyi kaeni na dini yenu, sisi tunakaa na dini yetu, lakini wakati wowote mkiwa mnataka kushiriki na sisi kwa upande wetu mnaweza, lakini msije mkashiriki dhidi yetu, mkakusanyika kwa watu wengine mkawa mkatupiga mgongoni sisi. Ila hilo akasema, sisi tunakuahidi, nuahiduka alla nuqatila ma la nuqatil ma'aka, hatutaki kupigana na wewe, wewe kana dini yako, hatukusapoti. Kwa nini dini aje mtume Mwarabu bwana? Sisi tunangojaje katika Bani Israeli eh? Naam. Na kwa hivyo wakaahidi, wakaandikiana maahada baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nuqatilu ma'aka, hatupigani na wewe tukawa tukakusapoti, wala nuqatilu alaika, wala tukupiga dhidi yako. Kwa hivyo hii sulhu walikuwa wakitaka Mayahudi, almusalama alikuwa akitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi wote wakitaka, walmuhadana, pawepo na hudna, pawepo na usalama na mawafikiano. Aje adui, kaeni vyumba katika ngome zenu, fi husunikum, lakini msije mkaingilia jambo lolote katika masala. Kwa hivyo watapata amani katika maisha yao, katika mali zao, katika mazraa zao, mashamba yao, katika mali zao na katika dhahabu zao na kila kitu. Hata tizama ilipokuja, huu ulikuwa mwaka wa kuhajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa kwanza wa pili tu ukatokezea vita ya Badr na wakashinda Waislamu ushindi mkubwa. Jua kwamba walikuwa 314 farasi wawili, ngamia 70, waliobaki wote kwa miguu. Wakati Makureshi wamekuja baina 950 mpaka 1000, wote katika wamevaa kiwango zao za kivita na silaha zao kamili na mafarasi wote. Najua hivyo Mwenyezi Mungu amejalia ushindi kwa waumini, vita vikubwa. Lihiqa alhaqa wa yubtila albatil, haki isimame na batil itoweke. Naam, hivi ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu. Basi Mayahudi walisema baada ya vita Badr, hadha an-nabiy alladhi la tunkasu lahu raya, hadha an-nabiy alladhi la tunkasu, bendera yake haianguki chini kabisa, yani ni mshindi tu. Alladhi hadathnakum fi at-taurat wal injil, na ambaye amekuja katika vitabu vyetu ametaja, na dalili ziko chungu zima katika Qur'an. Nasema idh qala Musa katika surati Saf. Hizi sura hizi zilizotajwa hapa baina munafiqin na baina mayahudi, utakuta huko sura Munafiqun yote inazungumza wanafiki, sura inakuja surati Saf inazungumza Yahudi na Nasara. Wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum, kwa nini mnanifanyia maudhi na tema kero na nini na mnajua kama mimi mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nini?
Kwa hivyo sura hiyo Saf ikataja pia na Isa ibn Maryam, wa idh qala Isa ibn Maryam, na aliposema Isa ibn Maryam, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum, enyi bani Israili, na wote Mayahudi wa wakati wa Musa na Isa wote walikuwa bani Israili, bani Israili rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, mkisadikisha yale yalikuja kabla yangu katika Taurati. Wakati huo wa mubashiran birasuli yati min ba'di, na kubashirieni kwamba mtume atakuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Falamma jaa bilbayinat qala hadha sihrun mubin, chawi tupu, uongo. Waman adlam mimman iftara ala Allah kadhiba wa huwa yud'a ila alislam, ni nani aliyedhulumu zaidi kuliko yule aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo, na yeye anaitwa katika kheri katika Uislamu. Lakini hivi ndivyo Bani Israili walivyo, ni kaumu ambazo walikuwa wajanja jeuri, wanataka wanayo ile kibri ya kwamba sisi ahli kitabu. Na Makureshi walikuwa ahli alwathania, masanamu wakiabudu, dini yao haina asli, haina chote, dini yao ya kipumbavu, unaabudu mawe yasodhuru wala kupa manufaa yote. Kwa hivyo walikuwa wakiona hao walioshushwa vitabu dini yao tukufu zaidi, dini yao ilikuwa tukufu zaidi. Na ilivyokuwa kwamba vitabu vyao vimetaja kwamba atakuja mtume, na Bani Israili hawa kabila hizi tatu zilizokuwa Madina walikuwa wakisema kwamba itafika wakati mshakurubia kuja kwa mtume, na kwa hivyo tutamsubiri aje tuslimu. Na alipohajiri akaingia Madina, wakasema mtume wenu kaingia huyo, wakaona la, kumbe ni Mwarabu sio Bani Israili. Hapo hapo akaanza kugeuka, wakampinga kabisa, wataki kwamba abadan sisi mtume wetu tunategemea miaka yote nakuja Bani Israili, kwa aje Mwarabu, mtume wa uongo, mtume wa kweli atakuwa Bani Israili? Ala, kwa sababu vizazi vya Nabii Ibrahim wote baina Ismail na Ishaqa, Ismail ni pekee alikuwa mtume mwanawe kwa Bibi Hajar. Bani Israili mtoto wa Sara, Ishaqa mdogo wa Ismail. Vizazi vyake vyote kuanzia Ishaqa na kamzaa Yaqub mjukuu wa Ibrahim. Yaqub babake nani? Ishaq. Ami yake nani? Ismail. Lakini ami kwa nani? Huyu mtoto wa kijakazi Hajar, lakini kwa Mwenyezi Mungu anawakirimu binadamu. Jakazi ni nyie binadamu mliofanya mambo haya ya utumwa na ujakazi nasi, lakini Mwenyezi Mungu akaomba. Kauli ya Umar Khattab, kauli inafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, mata sta'badtum an-nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara, mmekuwa dini hata mkaja mkawafanya watu mkawageuza watumwa wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru. Qad waladathum ummahatuhum ahrara, wa huru, wamezaliwa nyie binadamu ndio wenye vitimbi vitimbi na mambo mambo, mkageuza hawa watumwa hawa nini hawa nini, lakini hasa kwa Mwenyezi Mungu wote sawa. Na ndio kwa maana katika sura Al-Hujurat nasema ya nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, nimekujalieni mataifa na makabila mbalimbali kwa ajili ya nini? Basi litaarafu, basi juane huyu kutoka kabila hii, kutoka hapo basi. Lakini hasa inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa mwenye heshima inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Heshima hii anaipata kwa wake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa binadamu wenziwe. Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa mcha Mungu zaidi ndio anayekirimiwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Utamwona mtu utamdharau, tukakaa pale mtu wala hakuna anayemjali, wala mtu akimtazama mara moja hageuzi uso wake mara pili. Lakini akipita mtu oh, fulani kapita, macho yote yako kule. Kwa nini? Kwa sababu ana heba, ana elimu yake, ana pesa, tajiri, ana nini, macho hatoki macho mpaka anapotea katika, haonekani tena mtu. Lakini yule mtu mnyonge Mtume sasa akazindua watu, mnamwona huyu bora kuliko yule uliompa sifa nzuri nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, indallahi inna akramakum indallahi atqakum. Kwa hivyo wao wanasema, wanaona kwamba Bani Israeli ni wao tu wanaostahili mitume. Kwa hivyo kutoka Yakubu huyu vizazi vyake kawatoa watoto 12, kila mmoja alikuwa ni taifa, kila mmoja alikuwa ni taifa lake, vizazi vyake vikawa vinatoka mitume katika makabila ya 12. Israil huwa Yaqub na watoto wake Bani Israil, Bani Yaqub. Kwa hiyo vizazi vyake hawa kwa mama mbalimbali, Yusuf najua na Binyamin kwa mama mmoja na wengineo mama mwingine, ingawa Taurati wasema mama watatu wako, idadi mbalimbali. Almuhimu watoto wao ndio vizazi katika kila kabila haya. Walikuwa wanaishi peke yao na kila mmoja wagomvi tangu hapo zamani, na walikuwa nini, hata Mwenyezi Mungu amejalia dhrib bi'asaka alhajar fambajasat minhu 12 aina, vikapasuka na kutoa chemchemi 12. Qad alima kullu unasin mashrab, kila mmoja ikawa ana chemchemi yao, wasipigane wasigombane, walikuwa wagomvi. Na kama anavyosema Sheikh Sharawi, sio sifa kubwa kwamba mitume wengi wamekuja katika Bani Israili, la, ni sifa ya kwamba nini, kwamba walikuwa watundu sana, walikuwa mbali na haki sana, mpaka Allah inabidi alete mtume kwa ajili ya kuwarakibisha na kuweka sawa. Na kama alivyosema Isa bin Sa, alikuja bibi anataka nini, mwanawe anaumwa, atibiwe, amwombee. Akaambia mimi sijaletwa ila kwa ajili ya kuwaongoza kondoo wa Bani Israili waliopotea, kondoo wa Bani Israili waliopotea. Na kwa hivyo mpaka wakati wa Musa na Isa mwisho na Al-Imran na wengineo ambao walikuwa mitume na Yahya kabla yake wote katika Bani Israili, na wamekuja kwa ajili ya kutetea watu wao na makabila yao. Lakini utume unahamia kutokana na ndugu yake Ishaq, Ismail, kizazi chake cha mbali huko, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na haya wakayaona katika vitabu vyao na vimo, wakachana zile kurasa ambazo zenye kueleza sifa za Mtume Muhammad. Abdullah bin Salam alikuwa na ilmu yake, anajua, akamwambia Rasulullah, anta ushhidu bi annaka Rasulullah wa anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kwa sababu katika vitabu vyetu vimetaja na mengi yametajwa, na hivi vitabu vyao distorted vilivyoharibiwa na kutolewa na kuongezwa unatoa sifa chungu zima. Ukitaka hata sifa 50 za kuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja, sio wakati wa kuzungumza, lakini vitabu vya Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, Old and New Testament, limejaa tele ishara za kuonesha kwamba mtume atakuja, na lazima Mwenyezi Mungu awachie ili iwe hoja kwa wao wanaoamini kule, na ndio kwa maana wengi wanasilimu kwa sababu ya kuona haki ilivyo. Kwa hivyo Bani Israeli walikuwa wanataka wao wawe mtume, na wanajua, akasema hapo kwamba tizama, huyu unaona bendera yake haianguki, ushindi. Hata vita wa mwanzo tukashinda, lakini ilipokuja baada ya mwaka wa pili hijra, mwaka tatu hijra, vita wa Uhud, wakageuka mambo. Waislamu walipigwa vibaya kwa kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyie mlokaa 50 juu ya jabali msiondoke, nyie arrumat wenye kurusha mishale, nyie ndio mnaotulinda migongo yetu, kaeni msiondoke. Hata mkiona tumeshinda, mkiona kila kitu, msiondoke. Wakashuka wakaondoka. Khalid bin Walid alikuwa upande wa makafiri mashirikina, akasema la, wale walikuwa tukaogopa wameshashuka, yadha turudi tena. Kule kurudi tena kukawa mambo mchafukoge, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akaumizwa katika vita vya Uhud, kafunja taya yake kwa kofia lake la vita ile limemwingia katika nini yake na katika taya yake na pakageuka mambo yakageuka, Waislamu wakawa katika hali mbaya, isipokuwa tu mwisho wenyewe wakarudi tena kuzindukana na kujitetea, Makureshi wakaondoka baadaye. Kwa hivyo wengine wanaelezea katika vita hivi vya Uhud kwamba Waislamu wameshindwa, wengine wanasema la, sehemu ya mwanzo tu walikuwa wanakwenda uzuri, halafu baadaye pakaja yakatokea yaliyotokezea kwa kumuasi Mtume, lakini baadaye wakaweza kujizuia, kwa sababu kuteka, kuwashinda watu katika vita na kuteka mji na kutawala, huku ndo kushinda hasa. Lakini kwamba nyinyi mmekimbia na Waislamu wakawafuata, Masafa, na wakaenda zao wakarudi. Ina maana kwamba walirejesha nguvu zao, lakini itabar kwamba ni ushindi kwa vile walivyopigwa kwa kumasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale arrumat warushaji mishale waliposhuka na kumasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vita hivi vilikuwa vina walakini, kwa kutaja kwamba nini, kwamba kama kulikuwa na hazima kushindwa kwa Waislamu. Na hapa pia Mayahudi wakasema laisa hadha huwa nabii, hapo hapo akigeuka, sio huyu mtume tunamkusudia. Haya, kwanza mtume hawi katika Arabu, au katika Bani Israili. Kwa hivyo mkubwa wa Bani Nadhir Ka'b ibn al-Ashraf, baada ya vita hivi, ndiye rais Bani Nadhir, mkubwa wao, akatoka na watu 40 kwenda kwa makabila mbalimbali kuanza plani yake ya nini, kukusanya jeshi kubwa, ambayo ulikuwa ni mwaka wa 3 wa Hijri, mwaka 4 wa 5 panapambana Madina, vita vikubwa baina ya washirikina na Waislamu, vita vya Badr, vita vya Ahzab au vita vya Khandaq. Katika sura Ahzab imeelezwa vita hivi vyote, na hawa plani yote ilipangwa na Yahudi wa Madina kwamba sisi tuko ndani, tutakusaidieni kwa ndani na tutakupeni siri zote za ndani, na nyinyi mnaokuja huku nje, watu 10,000 makabila Ahzab, hizb baada hizb, kundi baada ya kundi, kabila baada ya kabila, kusanyika mpaka watu 10,000 kufika maskhara. Wakati vita vya Badr vilikuwa watu 950 kwa watu 314 au 313. Vita vya Uhud watu 3,000 kwa 700, 700 Waislamu au 3,000. Lakini tazama wapi 700, wapi Waislamu wanafika idadi 3,000 vita vya Ahzab, kutoka 700 mwaka 3 mwaka 5 wa Hijri, mwaka 5 kwa haji, toka kwa haji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapambano ya Ahzab ilikuwa watu 3,000, lakini kule 10,000. Lakini qudra ilahia na plani aliyotoa Salman Farisi bitawfiq min Allah baada ya kusilimu kwake, akaambia Rasulullah, jenga shimo kubwa hapa, handaki kubwa, wasiweze kukiuka farasi wao. Unaweza kukisia upana wake wapi? Haipungui chini ya mita 4 pengine, upana mita 3.5 4 mfano, na urefu sijui kilomita 1 au 2 au wapi, yote ile izunguke eneo baina jabali kushoto, jabali kulia, jabali nyuma. Sehemu iliyokuwa open ni mbele yetu, huku mbele tuwazuie kwa shimo, sehemu za huko hawezi kuja kwa nyuma yetu kwa sababu ya majabali mazinga. Madina iko katika imezingwa na majabali, kwa hivyo hakuna isipokuwa nini, waje upande wetu mbele, huku mbele tunawajengea handaki, shimo, hawezi kuruka. Ikawa hii ni strategy ya kivita kubwa iliyotumika na siku za baridi na mwezi mzima wanatafuta njia za kupita. Hao wadogo wale walikuwa majabari wakapita pita wakashuka katika mashimo wakakiuka, wakapambana na Waislamu kidogo, lakini naam, na tumeelezea hayo yote katika vita vya Ahzab darasa za nyuma. Mtu akiingia katika YouTube anaweza kuzipata kwa urefu. Tumechambua hivi vita vya Ahzab mpaka Mwenyezi Mungu akaleta upepo mkali, wakashindwa Makureshi na watu wao maahzab wote wakakimbia wakaondoka. Maelezo yanakuja katika sura Ahzab. Hakuna kukaa ya jamani, kila mmoja afunge funge virago vyake tuondokeni. Tena hakikishe kila mmoja karibu yake yuko nani, asije kwa Muhammad na watu wake wamepenya wakatujia huko. Kila mmoja muulize mwenziwe huko, nani wewe? Subhanallah. Na Mtume sasa akampeleka Abu Hudhaifa bin Yaman, nenda kachunguze uniletee habari zao. Lakini usije ukatoa upanga wako, nenda, ukifika hapo utanieleza. Kila mmoja amenaa hata kwenda kule, kila mmoja aogopa kufa. Kila mmoja alikuwa na hesitate, anarudi nyuma, hataki kwenda kule, maanake nende nikajipeleke mwenyewe kule wakaniue. Lakini Abu Hudhaifa akaambiwa na Mtume, ya Hudhaifa nenda, Hudhaifa nenda, na ukifika kule sikiliza, alafu usije ukatoa upanga wala usimpige mtu, niletee habari tu. Ina maana kwamba ya Rasulullah, umeniambia nije nende, alafu nirudi kuletea habari, ina maana najua atarudi hai. Kwa hivyo anakwenda with confidence, yani hana wasiwasi.
Akenda akafika kule, anamsikia Abu Sufyan anapiga kelele, Allah, ondokeni, la muqama baada alan, hakuna kukaa na hakuna kusimama, twendeni ng'oeni vitu vyenu. Ma khema yao imechanika chanika kwa upepo mkali, eh? Wa azza jundahu wa hazama alahzaba wahda, amewapa nguvu askari wake Waislamu na akaishinda ahzabu peke yake Allah kwa kuleta jeshi kubwa, nayo ni upepo mkali na kuvunja vunja kila kitu, kabidi waondoke. Hivi ndio walikuwa nini vita vya Ahzab. Na Wayahudi waliplay role katika nini kupanga hivi, bali huyu mkubwa Bani Nadhir, katika sababu ambazo Mwenyezi Mungu amemjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam habari hii. Na hiyo acha mwaka 5, lakini baada ya kuisha wa Uhud baadaye ikatokezea kwamba watu hawa pia walikuwa na plani ya kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ngome yao. Kenda Mtume na baadhi ya masahaba, akamwamrisha mtu mmoja apande juu, achukue jiwe kubwa amrushie, impige chini yake. Jibril akamwambia njoo, ondoka upesi hapo, kuna plani hapo. Kaondoka mabio mpaka zake msikitini, akawaita watu kuwaelezea kwamba ghadr, ujanja wao wa Yahudi kutaka kumua, hakuna pa kukaa, lazima waondoshwe, waondoshe Madina, watoweke, waende zao Khaibar, waende zao Sham. Ikawa kisa hichi Bani Nadhir na kauli al-hashr, al-hashr bimaana al-khuruj al-jamai, al-khuruj al-jamai, kutoka kwa watu wengi, kwa jamaa pamoja, wakatolewa kama tulivyoona katika aya za mwanzo za Surat Al-Hashr, baada ya kuelezea tasbih, tutaelezea kesho inshallah. Walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal alhashr, mwanzo wa ya kuondoshwa uhamisho wa kwanza unaitwa. Tutaelezea pia nayo uhamisho wenyewe wa kwanza na wa pili la akhiri inshallah. Kwa leo tutasita hapa katika kutaja mukaddima basi, utangulizi wa hii sura ambayo yenye kuanza kwa sabah. Alyahud hum alyahud, na Mtume saa salam alipata mateso sana kwa hawa vitimbi vyao. Bani Quraidha ilibidi kutekeleza hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa kuuliwa watoto wao wa kiume na wanawake, watoto wao, mali zao kuchukuliwa na ngawira, kwa sababu ya kule kushiriki katika vita vya Ahzab kwa ukamilifu. Bani Nadhir ni hii inatokezea kuondoshwa na kuhamishwa kwenda Khaibar na wengine kwenda Sham. Na kwa hivyo hii sura Hashr tulipoizungumza, tutakuwa tunazungumza zaidi haya yaliyotokezea baada ya vita vya Badr na baada ya Uhud. Nafikiri natosha kwa leo. Kesho inshallah tutaanza mwanzo wa sura kuanzia aya mwanzo. وبهذا نكتفي، والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.